الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الحديث 33 عن Ibn Abaas رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. Ipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ni kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam asema, lau watu wangepewa kwa madai yao, lau yu'ta an-nasu bid'awahum, lau watu wangepewa kwa madai yao, laddaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, watu wangedai mali za watu wengine na damu zao. Watu wangedai mali za watu wengine na damu zao. Lakini albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi ni kwa yule mdai. Waliyaminu ala man ankar, na kiapo ni kwa yule aliyepinga madai hayo. Lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu wangepewa vitu kwa madai yao, kila anayedai kitu anapewa. Laddaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, watu wangedai mali za watu na damu zao, kwamba huyu ameniulia ndugu yangu, huyu ameniulia mjomba wangu. Laddaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, lakin albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi ni kwa yule mwenye kudai, alete ushahidi kwamba huyu amechukua mali yake au huyu amemuulia ndugu yake. Lakini albayinatu ala almudda'i waliyaminu ala man ankar, na kiapo ni juu ya yule mwenye kukanusha, lazima aape kwamba hakufanya hivyo anavyodai huyu almudda'i. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذا الحديث حديث عظيم، وهو قاعدة عظيمة من قواعد القضاء. Hadithi hii ni hadithi tukufu na ni msingi mtukufu katika misingi ya hukumu, kutoa hukumu. Haithu qala sallallahu alayhi wasallam, law yu'ta an-nasu bid'awahum ay bima yad'un, lau watu wangepewa vitu wanavyovidai. Walmudda'i huwa alladhi yatlubu shay'an biyadi ghairihi, mdai ni yule anayetaka kitu ambapo kipo katika mikono ya mtu mwingine, yule ndio anaitwa almudda'i. Anadai kitu kilicho katika mikono ya mtu mwingine, anasema ni chake. Falqadhi idha atahu alkhasmani fa innahu yasaluhuma, kadhi akijiliwa na hao wawili wenye kugombana, kadhi anawauliza ayyukum almudda'i, nani katika nyinyi mwenye madai. Thumma yabda'u bihi, kisha anamwanza huyo almudda'i mwenye madai. Lianna alkhasmaini mudda'in wa mudda'a alayhi, wawili hao wenye kuhasimiana kugombana, kuna mwenye kudai na yule mdaiwa. Fayabda'u bilmudda'i, anamwanza huyu mwenye kudai kueleza madai yake. Liannahu yadda'i khilafa al-asli, sababu huyu anadai kinyume cha asli. Kinyume cha asli kwamba asli ni kila mmoja ana vitu vyake. Hii ndiyo asli. Asli ni kwamba kila mmoja ana vitu vyake, hakuna vitu vya huyu viko kwa huyu. Asli ni kwamba kila mmoja ana mali yake, kila mmoja ana vitu vyake mwenyewe. Hasa yule mdai anadai kinyume cha asli.
Anadai kwamba vitu vyake viko kwa huyu. Wa amma almuddaa alayhi, ama yule mdaiwa, fahuwa baqin ala alasli, huyo amebakia juu ya asli yake, kwamba vitu vyake ni vyake yeye na vitu vya wenzake ni vyao wao, si vyake yeye. Huyo amebakia juu ya asli yake. Walbaraa ala alasli walbaraa, amebakia juu ya asli, walbaraa, na kuepukana na kitu cha mtu. Huyu mdaiwa amebakia katika asli yake na pia baraa, kuepukana na vitu vya watu. Fayaqulu ayyukuma almudda'i, kadhi atasema nani katika nyinyi ndiyo mwenye madai? Au yaskutu hatta yabda almudda'i, au kadhi atanyamaza mpaka aanze huyo mwenye madai yake, aanze yeye. Wala yaqulu ya fulanu madha indaka, kadhi hatasema e fulani una nini. Hadha yukhsha an yakuna tahayyuzan, hii inaogopewa kuwa yuko upande mmoja, kumuuliza fulani akamtaja jina lake, wasemaje fulani. Hiyo itakuwa ni kujipeleka kwa upande mmoja wa huyo aliyomtaja jina lake. Thumma idha takallama almudda'i, kisha akishasema huyo mwenye madai, yatawajjahu ala almudda'a alayhi, atamwelekea huyo mdaiwa, wayatlubu minhu aljawaba an da'wa khasbihi, atamtaka jawabu la madai ya huyo mgomvi wake. Atamwambia huyu anadai kwamba wewe umemchukulia simu yake, simu yake iko kwako. Hadhihi usulul qadha, hii ndiyo misingi ya hukmu. Fa idha i'tarafa almudda'a alayhi, akikiri yule mwenye kudaiwa, akikiri kwamba ni kweli simu yake iko kwangu, intahat alqadhiya wa hukima alayhi, masala yatakuwa imemalizika hayo ya hukmu, atahukumiwa huyu sasa adhabu ya kuchukua kitu cha watu, atahukumiwa huyu mdaiwa kwa sababu ameshakiri ni kweli kwamba alichukua hiyo simu yake. Wa idha ankara, akipinga akikataa, tuliba min almudda'i albayina, utatakiwa ushahidi kwa huyu mwenye madai. Wewe una ushahidi gani kwamba huyu amechukua simu yako au amechukua mali yako kadhaa? Lete ushahidi. Ikiwa atapinga yule mdaiwa, tuliba min almudda'i albayina, utatakiwa ushahidi kwa huyu mwenye madai. Walbayinatu ma yubayinu alhaqa wa yuwadhihuhu, bayina ni jambo ambalo linaiweka wazi haki, linabainisha haki na kuiweka wazi, ndiyo bayina. Wa hiya shahadatu shuhudi bisihhati ma yaddaihi, bayina yenyewe ni ushahidi wa mashahidi kwa usahihi wa hayo anayoyadai huyo mdai mwenye kudai. Kuna mashahidi wameshuhudia hilo, usahihi wanaoyadai huyo mudai. Fa idha jaa bilbayinati aladila, akija na ushahidi adilifu, hukima ala almuddaa alayhi, atahukumiwa huyu mdaiwa bimujabi shahada, kwa mujibu wa ule ushahidi. Sababu ana mashahidi wameona jambo lile kwamba amempa simu kweli, amechukua yule akaitia mfukoni akaondoka nayo, mashahidi wameshuhudia hilo. Wanasema maulama jambo la ushahidi linatofautiana. Kuna ushahidi ambao unashartiwa mashahidi wanne, watu wanne waadilifu wameona jambo lile, na hii ni katika upande wa zinaa. Katika upande wa zinaa lazima watu wanne, wanaume wanne waadilifu wameshuhudia kitendo kile. Na kuna mambo mengine ni ushahidi wa watu watatu, Ushahidi wa watu watatu unakubalika, si lazima wanne. Kama mtu anayedai kwamba ni fakiri alijulikana kwamba ni ghani, ana uwezo wake, halafu kuna watu watatu wakashuhudia kwamba yule bwana alikuwa tajiri, mali yake imefilisika, sasa hivi ni fakiri. Washuhudie watu watatu tu waadilifu, sio lazima wanne. Haya ni katika mambo ya ufakiri na utajiri. Kuna jambo ambalo inashartiwa watu wawili tu, kama hii, kama jambo hili la hiyo muddai na muddaa alaihi. Na kuna mambo ambayo hushartiwa watu wawili, wanaume wawili au mwanamume mmoja na wanawake wawili pia, au mwanamume mmoja na kiapo. Kuna masala ambayo ni sharti mashahidi wawili, wanaume wawili, au mwanamume mmoja na wanawake wawili, au mwanamume mmoja na kiapo. Na pia kuna mambo ambayo hukubaliwa ushahidi wa mwanamke mmoja tu. Mwanamke mmoja tu akitoa ushahidi pia unakubaliwa ushahidi wake. Haya ni mambo yale ya wanawake. Mambo ya wanawake anakubaliwa ushahidi mmoja tu, wanasema kama kunyonyesha. Kunyonyesha. Mama akishuhudia kwamba amewanyonyesha mume na mke, ushahidi wake unakubaliwa. Radhaa, kunyonyesha si kuna haramisha. Mtoto akinyonya katika titi la huyu mvulana, mtoto wa kivulana amenyonya katika titi la mama huyu, na kuna jirani naye na mtoto wa kisichana amenyonya katika titi la mama huyu huyu. Hawa ni haramu kuoana. Hawa wawili ni haramu kuoana kwa sababu ya kunyonyesha, kunyonya kwa titi moja, si kwa sababu ya nasaba. Si kwa sababu ya nasaba, kwa sababu ya kunyonya tu. Sasa yule mama akileta ushahidi kwamba hawa nimewanyonyesha, hawa wasioane, ushahidi wao unakubaliwa. Hadithi iko katika sahihi nadhani Bukhari kwamba mmoja alioa mwanamke mpaka wakawa wakubwa, alioa wakawa ni mume na mke. Mwanamke mmoja akawaona, mbona nyinyi mko hivyo, sisi tumeoana. Akamwambia hapana, mimi nimewanyonyesha nyinyi, mtaoana vipi? Yule mume sahabi akaenda kwa Mtume sallam akamwambia, kuna mama mmoja ameniambia kwamba ameninyonyesha mimi na mke wangu. Akamwambia kaifa waqad qil, ishasemwa hivyo, kwa nini waendelea naye? Muache. Akamwacha yule mke, akaolewa na mume mwingine, yeye naye akaoa mke mwingine. Kwa hiyo hapa ushahidi wa mwanamke mmoja tu unatosha katika masala haya ya wanawake, na kwamba yuko katika siku zake pia anakubalika ushahidi wake mwanamke huyo. Kwa masala ya wanawake ambapo wanaume hawayajui, ushahidi wa mwanamke mmoja peke yake unatosha. Idhan fa idha jaa bilbayinati aladila, mdai mwenye kudai akija na ushahidi adilifu, hukima ala almudda alayhi bimujabi shahada, atahukumiwa huyu mdaiwa kwa mujibu wa ushahidi huo alioleta yule mwenye madai. Wa idha lam yati bibayina, yule mudda'i asipoleta ushahidi wowote, tuliba min almudda alayhi an yahlifa binafi maddaahu alayhi khasmuhu, asipoleta ushahidi wowote atatakiwa huyu mdaiwa aape kukanusha yale aliyoyadai huyu hasimu wake. Kama hana ushahidi wowote, huyu mdaiwa atalazimishwa aape kukanusha yale madai ya huyu hasmu wake. Fa innaka la wa aba an yahlifa qudhi alayhi, akipinga na akikataa kuapa, sasa atahukumiwa yeye kwamba yeye ndiye mwenye makosa, sababu kwa nini amekataa kuapa? Wa in halafa, akiapa, baria, atatakasika na madai ya huyo muddai. Akiapa tu anaambiwa basi kesi imalizika, huyu hakuchukua simu yako. Hadha huwa nidhamu alqadai fil Islam. Hii ndio nidhamu ya hukumu katika Uislamu, nidhamun Mutqanun wa nazihun wa murih, nidhamu yenye kuwekwa vizuri, nidhamu iliyo safi, nidhamu yenye kutoa raha kwa kila upande. Hakuna hapa kwamba kuna sijui maloya wanakuja kumtetea huyu ambaye ana batil. Hakuna katika Uislamu kwamba kuna loya awekwe naye amtetee huyu mubtil, awe kwamba ndiye mwenye haki, huyu mwenye haki awe ndiyo mwenye batil. Uislamu unakataa jambo hilo. Vipi mtu itakuwa kazi yako wewe ni hiyo tu, wawatetea wale wenye batil, wawatetea hao wenye haki, wawadhulumu? Hiyo si kazi ya kufanya hivyo. Qala fa fi hadha alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lau watu wangepewa kwa sababu ya madai yao tu, watu wangedai mali za watu na damu zao. Kila mmoja angedai, huyu bwana amechukua kitu changu, apewa. Haya, huyu bwana amemuua ndugu yangu, auawa huyo aliyeua. Ingekuwa hakuna uadilifu. Falmudda'i rubbama yadda'i shay'an kabiran, mdai huenda akadai kitu kikubwa. Yadda'i anna khasmahu qatala fayutalibu bilqisas, huenda akadai kwamba huyu hasimu wake ameua, fayutalibu bilqisas, na yeye anataka kisasi auawe huyu. Au yutalibu bimalin qad yakunu kathiran, au ingekuwa anadai mali pengine ni nyingi mali hiyo, wakad yakunu qalilan, na huwa ikawa ni kidogo. Fala yu'ta bida'wahu, hatapewa kwa madai yake. Lau yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayina ala almudda'i walyaminu ala man ankara, ushahidi ni kwa mwenye madai na kiapo ni kwa yule ambaye amepinga madai yale. Qala Sheikh Al-Fawzan, li'annahu law futiha hadha albabu wa kullun yu'ta madda'ahu la hasala alfasadu wali'tida'u ala an-nas. Lau ungefunguliwa mlango huu kwamba kila mmoja apewe kwa madai yake, la hasala alfasadu, ungepatikana ufisadi, wali'tida'u ala an-nas, na uadui kwa watu. Huyu ameuawa wala hajaua, hajafanya lolote, lakini akauawa, ingekuwa kuna uadui kwa watu. Wa kullu man lahu hawa ala ahadin iddaa alayhi, kila ambaye ana hawa za nafsi kwa mwingine angemdai. Fala yuqbalu minhu limujarradi da'wa, wa hatakubaliwa mtu kwa mujarradi wa madai yake tu, walau kana min asdaqi nnas, japokuwa ni katika watu wa kweli sana huyo. La yuqbalu minhu, hatakubaliwa madai yake peke yake, illa ata bilbayina, illa idha ata bilbayina, isipokuwa alete ushahidi. Akileta ushahidi naam, lakini kwamba ni mkweli tu madai yake yakubaliki kwa sababu ni mkweli sana, hayatakubaliwa madai yake. Hii ndiyo hukumu ya Kiislamu ya qadha. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, lakini albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi ni kwa huyu mwenye madai. Walbayinatu hiya an yatiya bishuhud, ushahidi ni alete mashahidi. Liannahu yadda'i khilafa al-asli, sababu huyu anadai kinyume cha asli. Asli ni kwamba kila mtu ana vitu vyake, kila mtu hakumchukulia mwenzake kitu chake. Hadha huwa al-aslu, wal aslu al-baraa, na asli ni kuepukana na vitu hivyo. Kila mmoja ana vitu vyake nyumbani, hajachukua kitu cha mwenzake, ndiyo asli hiyo. Fayutalabu biiqamati albayina, yule mdai atatakiwa asimamishe, alete ushahidi. Faidha ata bilbayina hukima lahu bimujabiha ala almuddaa alayhi, akileta ushahidi Atahukumiwa kwa mujibu wa ushahidi huyo. Huyu mdaiwa atahukumiwa, atapewa adhabu. Lianna hadha yuthbitu alhaqa, sababu hili huyu amethibitisha haki, anathibitisha haki kwa ushahidi alioleta na mashahidi wake ni huyu na huyu na huyu. Faidha lam yati bibayina, asipoleta ushahidi, au qala laysa indi bayina, sina ushahidi wowote, au jaa bibayina la tuqbalu shahadatuha, au alileta ushahidi lakini haukubaliwi ushahidi huo, liannaha majruha, sababu ushahidi huo umejeruhiwa, una ila fulani, una sababu fulani zinazofanya ushahidi wake ukataliwe. Fawujuduha kaadamiha, kuwepo ushahidi huo ni kama kutokuwepo, hauna maana ushahidi huo ambao kumbe una ila imefanya kwamba ushahidi huo usikubalike. Ameleta watu ambao si waaminifu, si wa kweli, ndio mashahidi wake ni watu wavuta bangi, haya ni wahuni. Itakuwaje mashahidi wako ni wahuni? Faujuduha kaadamiha, ushahidi huo ni kama kutokuwa na ushahidi. Kuwepo ushahidi huo ni kama kutokuwepo, hautakubaliwa ushahidi huo. Fayatawajjahu alqadhi ila almuddaa alayhi, kadhi sasa atamwelekea yule mdaiwa, huyu hana ushahidi au ushahidi wake umekubaliwa. Kadhi atamwelekea mdaiwa kwamba wewe ni kweli umechukua simu yake, huyu hana ushahidi, ushahidi wake huu ni dhaifu, haujakubaliwa. Je, umechukua kweli simu yake? Fa in i'tarafa, akikiri, qudhiya alayhi bi'tirafihi, atahukumiwa kwa sababu ya kukiri kwake mwenyewe. Wa in ankara, akikana jambo hilo, waqala laisa hadha shay'u indi, kitu hiki hakiko kwangu, sijachukua. Tuliba minhu al-yamin, atatakiwa aape. Tuliba minhu al-yamin, atatakiwa aape. Bi an yahlifa billah ala nafi madda'ahu alayhi khasmuhu, kiapo ni kwamba aape kwa Allah kukanusha yale madai ya huyu khasimu wake, wa annahu bari'un min dhalik, na kwamba yeye ni mwenye kuepukana na kitu hicho, aape kwa Allah. Fa idha halafa billahi turika, akiapa kwa Allah anawachiliwa, anaepukana na madai ya yule mdai. Kiapo ni shay adhim, kiapo katika Uislamu ni jambo kubwa sana, kinyume cha sasa hivi. Sasa hivi kiapo ni kitu yani sahali sana, mtu anaweza akaapa kuchukua, kumbe amechukua na zaidi, lakini anaapa anaona sikuapa tu. Lakini kiapo ni adhim, ni kwamba wamshuhudiza Allah katika urongo wako, wamweka Allah ndio shahidi. Al-yaminu al-ghamus. Fa idha halafa billahi turika, akiapa kwa Allah ataachiliwa. Lianna janiba almuddaa alayhi aqwa, sababu upande wa huyu mdaiwa una nguvu zaidi. Famaahu al-aslu walbaraa, upande wa huyu mdaiwa una nguvu zaidi kwa sababu una asli na una kuepukana. Baraa ni kwamba kila mtu ana vitu vyake, anaepukana na vitu vya mwenzake. Kwa upande wa mdaiwa ndio ulio na asli na hiyo baraa. Faktufia minhu bilyamin, ikatoshelezewa kwa kiapo tu kwa huyu mdaiwa. Fama, kwa sababu maahu al-aslu wal baraa. Faidha halafa fa innahu yabra'u hinaidhin wa tantahi alqadhiya, akisha hapa huyu mdaiwa huyu anaepukana wakati huo na vitu vya mwingine. Watantahi alqadhiya, masala hayo yatakuwa yamemalizika kwa sababu ameapa kwa Allah kwamba hajachukua simu yake au hajachukua hiyo mali yake. Hadha nidhamu alqadai fi alislam. الحديث الرابع والثلاثون عن Abi Saeed Al-Khudhry رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، Fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Rawahu Muslim. Imepokewa na Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona munkar katika nyinyi na auondoshe kwa mikono yake. Fa in lam yastati, asipoweza kuondosha kwa mikono yake, fabilisani, basi ni kwa ulimi wake au kataze munkari huo. Fa in lam yastati, asipoweza, fabiqalbihi, au chukie kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hilo ni udhaifu zaidi wa imani. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fabilisanihi, fa in lam yastati fabiqalbihi, wadhalika adhafu liman. Rawahu Muslim. Mwenye kuona katika nyinyi munkar, na munkar ni jambo ambalo sheria imelikataza, Sheria imelikataza jambo hilo, ndiyo munkar, si watu wenyewe, sio watu wenyewe kwamba munkar ni watu wakiona jambo hili ni munkar basi litakuwa munkar, watu wakiona jambo hili ni zuri litakuwa zuri. Ni sheria. Sheria inasema jambo hili ni munkar, hili halifai, hili linafaa, kwa sababu watu munkar wengine, watu wengine munkar wanaona ni maarufu, maarufu ni munkar. Si ndio walivyo masufi sasa hivi? Jambo la munkar wao wanaona ni maarufu, jambo la maarufu wanaona hilo ni munkar. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar min usuli al-islam, kuamrisha mema na kukataza munkar ni katika misingi ya Uislamu. Fahuwa janibun adhimun min jawanibil Islam, huu ni upande mkubwa katika pande za Uislamu. Liannahu islahun lilmujtama, kwa sababu ni kuleta islah kwa familia ya Waislamu. Walmunkaru ma naha Allahu anhu wa rasuluhu min alaqwal wal af'al watasarrufat. Munkar ni jambo ambalo amelikataza Allah na mtume wake katika maneno na vitendo na tasarrufat, matumizi ya watu. Hiyo ndiyo munkar. Allah akishakataza na mtume wake, hili linaitwa munkar. Ma naha Allahu wa rasuluhu min alaqwal wal af'al wat tasarrufat. Wasummiya munkaran li'annahu tunkiruhu alfitaru waluqulu salima. Munkar umeitwa munkar kwa sababu maumbile ya watu wanalikana, pia akili zilizosalimika. Akili zilizosalimika linalikana jambo hilo, hilo ndio linaitwa munkar. Li'annahu tunkiruhu alfitaru waluqulu salima, maumbile ya Waislamu yanalipinga na kulikana, na pia akili zilizosalimika, akili zilizosafi linalikana jambo hilo, lilo ndiyo munkar. Sasa mambo ya kucheza cheza misikitini, kurukaruka misikitini, kucheza cheza mabega na vichwa, ha? Akili salima na fitar linalipinga jambo hilo. Wa amma alma'rufu fahuwa ma amara Allahu bihi wa rasuluhu, maarufu jambo ambalo Allah na mtume wake wameliamrisha. Summiya ma'rufan li'annahu ta'rifuhu al'uqulu walfitaru salima, limeitwa maarufu kwa sababu akili zinajua jambo hilo, pia maumbile yaliyosalimika yanajua jambo hilo kwamba ni jambo jema. Wa hadha janibun adhimun fil Islam, hii pia ni janibu kubwa katika Uislamu. Qala ta'ala waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, lipatikane katika nyinyi kundi ambapo linalingania kheri na kuamrisha mema na kukataza maovu, hao ndio wenye kufaulu.
Waqala ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza munkar, maovu, na mnamwamini Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, famayyaza Allahu hadhihi al-umma biannaha ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Allah ameupambanua ummati huu kwamba unaamrisha mema na unakataza munkar, bikhilafi ahli alkitab, kinyume cha ahli alkitab. Fa inna Allaha awjaba alayhim al-amra bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar lakinnahum lam yaqumu bihi. Allah aliwajibishia akawaamrisha waamrishe mema na kukataza munkar, lakini wao hawajatekeleza amri hiyo ya Allah. Walidhalika la'anahumullah, kwa hiyo Allah akawalani. Qala ta'ala lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Walilaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil, walilaaniwa kupitia ulimi wa Nabii Daud na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw, hilo ni kwa sababu walikuwa ni wenye kufanya maasiya. Wakanu ya'tadun, wakawa wanapetuka mpaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkar waliofanya. Watu wale wa maasiya wanakaa nao na kucheka cheka nao na kushirikiana nao katika mambo mengine, hata kama hawafanyi munkar wengine, lakini mbona wanakaa nao na kuzungumza nao na kula nao sahani moja, kama wanafanya mema, kumbe wanafanya munkar. Wakalaaniwa kwa sababu hawakatazani munkar wala hawaamrishani mema, wakalaaniwa. Falaanahumullahu bisababi dhalik, Allah akawalani kwa sababu hiyo, yani taradahum wa abadahum min rahmatih, aliwafukuza na akawaweka mbali na rahma yake. Wa athna ala alladhina ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, Allah akawasifu wale wanaoamrisha mema na wanaokataza munkar, akawasifu. Faqala jalla fi ulah laysu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi anaa al-layl wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sio sawa wote. Kuna katika ahlul kitabi ummatun qa'ima, kuna kundi ambalo limesimama linasoma aya za Allah katika nyakati za usiku na huku wanamshuhudia Allah. Katika hao ahlul kitabu kuna wengine wako hivyo, wanamwamini Allah na siku ya mwisho na wanaamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo si sawa wote ahlul kitabu, kuna wengine waovu, wengine wema. Laisa kullu ahli alkitabi taraku al-amra bil ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar, si kwamba wote hao ahlul kitab wamewacha kuamrisha mema na kukataza maovu, walakin minhum man qama bidhalik wallahu la yadhlimu ahada. Kuna katika wao waliosimama na jambo hilo wakaamrisha mema wakakataza munkar, baadhi ya hao ahlul kitab. Idhan laysu sawaa, min ahli alkitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi anaa al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hakadha wa ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Idhan wa aujaba Allahu ala hadhihi al-umma an ta'mura bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Allah ameulazimisha umati huu kuamrisha mema na kukataza munkar, lianna dhalika islahu lilmujtama, hiyo ni kuleta islah kwa familia Waislamu. Falmaasi walmukhalafatu sababu lilhalaki waddamar, Maasi na mikhalafa ya kisheria ni sababu ya maangamivu na ni sababu ya kuangamizwa watu. Wa ilaju dhalik bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, tiba ya hayo ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa huwa nasihatun lilma'muri wal manhi, na hiyo ni nasaha kwa mwenye kuamrishwa na yule mwenye kukatazwa. Wadinu nasiha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa min babi tadakhuli fi umuri nnas, hii si katika upande wa kuingilia mambo ya watu. Wana mbona ingilia mambo ya watu? Sio hivyo. Hili jambo ni lazima kuamrisha mema na kukataza maovu. Si kwamba mtu akiamrisha mema ameingilia mambo ya watu. Mbona huyo tu atuambia atuingilia katika mambo yetu, si atuachie tu. Ndio masufi wanavyosema, watu waachiane tu, tutakwenda kuonana huko. Si wanasema hivyo? Mashia waachiwe wafanye na ushia wao, makhurafi wafanye ukhurafi, wasikatazwe, watu watakwenda kuonana huko. Hapana, kuna dalili ya hilo? Mbona dalili ziko kinyume na kauli zenu? Dalili ni hizi: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hatuamrishana ni hivi. Je, ingekuwa tuamrishana ingekuwaje? Tuamrishana ni hivi. Kila siku watu wakataza bid'a na bid'a zinaendelea. Kama ingekuwa hatukatazi ingekuwaje sijui? Kwa hiyo hakuna, ni makosa kusema hivyo kwamba watu waachiane tu, kila mmoja na itikadi yake, kila mmoja na mambo yake. Hapana, hii ni dini ya Allah bana. Hii ni dini ya Allah, lazima tufuate mipaka yake. Qala Sheikh, kama yaqulu ahlu nifaq, kama wanasema wanafiki, yaqulun al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wasayatun 'ala al-akharin wa tadakhulun fi umuri an-nas. Sema haya ni maneno ya wanafiki. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni kuwahusia wengine na kuingia katika mambo, kujiingiza katika mambo ya watu. Fayuqalu lahum laysa hadha min babil wasaya au tadakhul, hizi katika mlango wa wasaya au kujiingiza katika mambo ya watu. Wa innama huwa min babil islahi wan nasiha, hii ni katika upande wa kutengeneza watu na kuelekeza watu usawa na nasaha. Fakaunuka ta'muru akhaka bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar hadha min mahabbatihi wal ishfaqi alayhi, huwa wewe unamwamrisha ndugu yako mema na unamkataza munkar, hii ni katika kumpenda na kumhurumia huyo ndugu yako. Amma idha taraktahu faqad ghashashtahu wa lam tansah lahu, ama ukimwacha tu afanye munkar, faqad ghashashtahu, umemfanyia ghishi, umemfanyia udanganyifu na hujampa nasaha. Wadhayata haqqahu alayka, umeipoteza na kuitelekeza haki zake juu yako. Fahadha min at-taawuni al-birri wat-taqwa wa min at-tanasuhi, hii ni katika kusaidiana juu ya wema na takwa na katika kupeana nasaha. Wa min mahabbati al-khairi linnas, na ni katika kuwapendelea kheri watu. Walaysa huwa min babi tadakhuli fi umuri al-akharin, si katika upande wa kujiingiza katika masala ya watu wengine, au alwasayati ala al-akharin, au kuwahusia watu wengine, ni nasaha. Wallahu wasafa almuslimin bitawasi bilhaqi, Allah amewasifu Waislamu kwa kuhusiana kwa haki. Wa huwa wasiyatun wa laysa wasaya, huu ni wasia na nasaha, si ile wasaya kujiingiza katika mambo ya watu wengine. Qala Allahu ta'ala, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana kushikamana na haki tauhid, wakahusiana kusubiri. Fahadha janibun adhimun la budda minhu, huu ni upande mtukufu, lazima kuzingatiwa upande huu. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.